Nguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Na juma jingine tena ni kualike vyema kwenye kipindi cha Shabiki Kindakindaki, moja kati ya vipindi ambavyo unakutana navyo kupitia kwenye Simba Sports Club official page za Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia unaweza kupata kipindi hiki kupitia kwenye YouTube channel yetu kama Simba SC, na hapa kwenye Simba App ni mahala pekee ambapo unapata vipindi hivi na vitu vingine vingi ambavyo vinatoka katika klabu yako pendwa, klabu ya Simba Sports Club. Karibu sana. Jina langu ni Haridi Mhina, nimekuandalia mambo mengi sana leo, lakini kubwa zaidi tutasalia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo siku ya leo Jumapili tunakwenda kuhitimisha mchezo wa mwisho wa raundi ya kwanza ya Ligi Kuu msimu huu 2017 2018. Tutapita pia kwenye mchezo wa mwisho kabla mchezo huu, mchezo uchezwa kule mkoani Kagera dhidi ya Kagera Sugar, ambapo Simba Sports Club ilirejea Dar es Salaam kwa ushindi wa goli 2-0. Nikwambie karibu sana, tuambatane sote mpaka nukta ya kipindi hiki, tukiwa tumesheheni mambo mengi sana. Karibu.
Simba, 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 Simba.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Na mtazamaji, juma hili klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa kule mkoani Kagera kwenye mchezo wake wa 14 dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Kaitaba pale mkoani Kagera, mchezo ambao umefanya Simba Sports Club kuendelea kusalia kileleni kwa jumla ya pointi 32 na kuwa na magoli 21. Mchezo huo ulimalizika kwa goli 2-0, goli ambalo lilifungwa na Said Ndemla mnamo dakika ya 70 na goli la pili lilifungwa naye John Raphael Bocco mnamo dakika ya 81 ya mchezo huo. John Raphael Bocco ni mchezaji pia ambaye anakwenda kuandika historia nyingine zaidi ya kumfunga golikipa Juma Kaseja magoli 10 katika kipindi ambacho wamekutana kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara misimu tofauti tofauti, na ni historia ambayo pengine Juma Kaseja ameweza pia kuiweka kwa sababu ni moja kati ya mastriker ambao ameweza kumfunga magoli mengi sana kuliko striker yoyote ambaye anachezea soka hapa nchini Tanzania. Lakini mbali na hilo pia mchezaji Said Hamis Ndemla ambaye alipachika goli la kwanza mnamo dakika ya 70 aliweza kuibuka tena kuwa mshindi wa mechi kati ya Simba Sports Club na Kagera Sugar. Inamaanisha kwamba alichaguliwa tena kuwa mchezaji bora kati ya mechi hii ambayo nyinyi mashabiki wa Simba mlimpigia kura Said Ndemla kuwa mchezaji bora kupitia kwenye application yetu ya Simba, nasi tunampatia kile ambacho nyie mmestahili kumpatia. Lakini pia tuachie hilo, mchezaji Shomari Kapombe ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alikaa bench kwa muda mrefu sana baada ya kupata kusumbuliwa na majeruhi, na kocha Masud Juma aliweza kumtumia kwa mara ya kwanza kabisa kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Soka mwaka 2017-18 kwenye mechi ya 14 dhidi ya Kagera. Uwezo wa Shomari Kapombe ulionekana mara baada tu ya kutoa pasi nzuri ya mwisho kwa John Bocco ambayo iliweza kuzaa matunda ya goli la pili. Shomari Kapombe amependa kutoa shukrani zake za dhati kwa familia yake pamoja na uongozi wa Simba kwa kipindi chote ambacho alikuwa yupo mapumzikoni akiuguza majeruhi yake, kwa support ambayo akiipata kutoka kwa uongozi, wachezaji, mashabiki wa Simba, lakini pia vile support kubwa ambayo pia ameipata kutoka kwa familia yake. Lakini nikukumbushe tu, hebu tutazame hapa magoli ambayo yalipachikwa dhidi ya Kagera United, Kagera Sugar katika uwanja huo wa Kaitaba na wachezaji wetu John Bocco pamoja na Saidi Ndemla. Tutazame hapa.
Adeyu Atupele Green
Kama hayupo hivi uwanjani.
anasikika Mecky Maxime, wamefanya makosa. John Bocco bado Bocco anaweka ndani kule, nafasi nzuri sana ile. Kichuya bado anaangalia Ndemla, super goal kutoka kwa Super Ndemla, mfalme wa nyika na unguruma Kaitaba hapa. Makosa defense line ya Kagera Sugar, wanafanya Simba atafune miwa. Oh, Ndemla anaitupa mbali kabisa upande wa kulia, na imeshafika kwa Kapombe, anashikiliwa mguu. Refa ametoa advantage. Yes, Kapombe anaweka ndani kule. Yes, Papa John Bocco.
Magoli mawili hayo yakipachikwa na Said Ndemla pamoja naye John Raphael Bocco mnamo dakika ya 70 na dakika ya 81, na hili linakuwa ni goli la kwanza kabisa kwa Said Hamis Ndemla kuipatia klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2017 2018. Lakini pia kubwa zaidi kutoka kwa Ndemla, amezawadiwa tena kuwa mchezaji bora wa mchezo ule kati ya Kagera Sugar ambao umemalizika kwa magoli hayo mawili kwa bila. Lakini pia Said Hamis Ndemla tukumbuke pia alichukua medali hiyo ya mchezaji bora wa mchezo dhidi ya Singida United ambao ulichezwa hapa jijini Dar es Salaam, na hii inakuwa ni mara ya pili mfululizo kuchukua medali hiyo ambayo ametunikiwa ama amepewa na mashabiki wake kwa kuona kwamba alionyesha kiwango kikubwa sana katika mchezo ule ambao umemalizika kwa jumla ya magoli 2-0. Turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo juma hili klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeendelea na mazoezi yake kujinoa kuelekea katika mchezo wa siku hii ya leo ambao utapigwa pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Majimaji. Kocha Pierre Lechantre alikipokea kikosi mapema siku ya Jumatano na kuanza nacho mazoezi katika uwanja wa Bandari hapa jijini Dar es Salaam, mazoezi ambayo yalihudhuriwa na mashabiki wengi sana wa Simba wakiwa na hamu kumtazama ama kuona falsafa mpya na mbinu mpya ambazo atakuja nazo Mfaransa Lechantre katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kipindi chote hicho kikosi cha Simba kilikuwa chini ya kocha Masud Juma, na kwa pamoja waliungana kwa pamoja ili kuweza kuendeleza mazoezi haya kuelekea kwenye mchezo huu ambao utachezwa siku hii ya leo dhidi ya Majimaji FC. Na kusogezea hapa kipande kidogo tu cha mazoezi ambacho yalianza siku ya Jumatano katika uwanja wa Bandari na ambayo imeendelea hadi siku hii ya leo ya Jumapili. Tazame hapa.
Miko mjomba siendi tena kubaya we, kila siku wanafungwa wao wabaya we. Wanaona haya wamefanya vibaya, naona haya wamefanya vibaya, wanaona haya wamefanya vibaya, naona haya Yanga wamefanya vibaya. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba mtoto wa Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba mtoto wa Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Na muda mchache kutoka hivi sasa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kitakuwa dimbani katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kikiwakabili Majimaji FC wanalizombe kutoka kule mkoani Songea. Majimaji wenyewe watashuka dimbani wakijihami na jumla ya alama zao 13 na jumla ya magoli 12, wakati Simba Sports Club wenyewe wana utajiri wa alama 32 na magoli 31. Mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kabisa kwa kocha mpya kuweza kushuka dimbani na kikosi chake cha Simba Sports Club kikiwakabili Majimaji ambao wanashika nafasi ya 12 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Meisha hiyo.
Simba, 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 Simba.
Simba Hub kupitia kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki imeweza kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wametoa maoni yao kuelekea mchezo huu wa leo ambao utapigwa pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tupate kuwasikiza mashabiki wakizungumza na Kindakindaki muda mchache tu kabla ya kuelekea mchezo huu wa leo.
Kwa sasa hivi naweza nikasema performance ya Simba kama Simba, heshima yake inaweza ikaanza kurudi. Sababu mkiangalia hii michezo mitatu ambayo tumecheza ni tofauti na msimu uliopita.
Mimi kwa Simba sasa hivi inayoiona, ninaamini kabisa itachukua pointi 3 na magoli mengi tunawatumia Majimaji.
Msimu uliopita Simba ukiangalia michezo mitatu hii ilikuwa ilishinda mchezo mmoja, nadhani miwili ikatoa kama sare.
Ukiangalia kwanza tuko nyumbani na wapo wachezaji wetu ambao wakiwa nyumbani huwa hawapotei.
Lakini ukiangalia kwa sasa hivi michezo mitatu ambayo tumecheza tayari performance inaonekana, vijana wameiva, mfumo wa Masudi Juma unaonekana unaanza kufanya kazi.
Mfano kama huo uwanja wa Taifa ni mzuri sana, huwa na score sana. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba Majimaji watapata kama sare.
Kuunganisha na kocha mpya aliyekuja, nadhani tutafanya vizuri.
Pia nyavuni wako wengi, kuna Emmanuel Okwi akiwa kwenye pitch kama ya kuteleza kama ile, Yanga wenyewe wanamjua kwamba Okwi ni nani. Wa pili Kichuya ni mchezaji bora duniani.
Duniani Tanzania maana.
Duniani. Cristiano Ronaldo.
Duniani.
Watatu mchezaji nayempenda katika moyo wangu Jian. Jian ni mchezaji nayempenda sana.
Na sio mechi hiyo tu, yani tuungane mechi zetu zote, ziwe za nje, ziwe za ndani ya uwanja wa Taifa, yani binafsi tuungane Tuweze kuisupport timu yetu.
Mimi naona anavuta vishungi vya sigara na machafu.
Tuna imani timu yetu tukisupport na wachezaji wakiona mchango wetu nao watafanya vizuri.
Au babake anavuta sana sigara.
Na imani Simba msimu huu itafanya vizuri na itatutoa si mashabiki kimasomaso.
Naam, hawa walikuwa ni mashabiki wa Simba wakizungumza nini maoni yao, lakini pia ubashiri wao kuelekea kwenye mchezo ambao utapigwa leo muda mchache tu kutoka hivi sasa. Nikwambie sasa kubwa kutoka Simba App ni exclusive interview kutoka kwa kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Mfaransa Pierre Lechantre, ambaye amehojiwa na Simba App, na kupitia nafasi hii ameweza kutoa mikakati yake ya muda mfupi, muda mkati na muda mrefu zaidi ambao atakuwa akitumikia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unawezaje kukosa kuitazama exclusive hii ya mara ya kwanza kabisa ambayo huwezi kuipata mahala pengine popote pale isipokuwa kwenye application yako ya Simba. Ipakue sasa hivi kama bado hujapakua, lakini kama unaimiliki application yako ya Simba, pita kwenye Simba Exclusive ili kuweza kuwa wa kwanza kufahamu mikakati ya kocha huyu mgeni kutoka kule nchini Faransa. Hapa nakusogezea kipande kidogo kabisa cha exclusive interview hiyo. Kiundani ni ndani ya Simba App.
Penalty, and we won the African Cup in Nigeria. It was a very good result. My good also, I was also happy to be one of the coach who give to Samuel Eto'o his first chance to play with the national team.
Mafanikio yangu mengine ni kuwa mmoja ya kocha ambaye nilimpatia nafasi ya kwanza Samuel Eto'o kucheza katika kikosi cha timu ya taifa.
When I was coach of the national team of Cameroon, Eto'o was substitute player.
Wakati nilipofika katika timu ya Cameroon, Eto'o alikuwa ni mchezaji wa akiba, kwani alikuwa ni mdogo sana.
He was on the bench because he was very young. But when I arrived, I see that this player can be one of the best players in the world, and I give him his chance to play with us.
Lakini nilipofika nilimuona kwamba anaweza kuwa mmoja ya wachezaji wakubwa duniani na nilimpa nafasi ya kucheza nasi.
And now, Samuel Eto'o, when he see me, he come and he say, "My papa, how are you?"
Sasa hivi Samuel Eto'o kila akiniona anakuja na kunikumbatia.
It's the reason why I like this man.
Pierre Lechantre, huyo kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mfaransa, ambaye awali pia aliweza kutumikia kikosi cha Cameroon ambacho kwa mara ya kwanza ni kocha ambaye aliweza kumpa nafasi mshambuliaji Samuel Eto'o kuitumia kikosi hicho. Sote tunafahamu uwezo wa Samuel Eto'o ambaye ni mara ya kwanza kabisa alipewa nafasi ya kukitumikia kikosi chake cha taifa kupitia kwa kocha huyu. Na tuna matumaini sana kocha huyu, lakini pia tuna matumaini makubwa sana kikosi chetu kuelekea kwenye ubingwa wa msimu huu. Lakini kuambia kwa zaidi pia kutoka kwenye Simba App tayari tutakufungulia milango ya kumpigia kura mchezaji bora wa mchezo huu wa leo kati ya Simba na Majimaji. Itapofikia kipindi cha pili, milango ya kumpigia kura mchezaji bora itakuwa ipo wazi kabisa, na wewe ukaa tayari na simu yako ili kuweza kumchagua nani ambaye unaona anastahili kuwa mchezaji bora wa mechi hii ya leo kati ya Simba na Majimaji. Nikwambie pia hadi kufikia hapa, Simba App kupitia kipindi hiki cha Sabiki la Kindaki hakina tena la ziada. Asante sana kwa wale ambao tumetazamana mwanzo mpaka hapa tamati. Nikwambie tukutane pale uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuipa support timu yetu ya Simba Sports Club kwenye mchezo huu ambao tunakwenda kumaliza mzunguruko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Jina langu ni Khalid Mhina. Kwaheri.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports,